Sana, wana imani kubwa sana na timu yao. Kitu gani ambacho kinaifanya mpaka muiamini Simba msimu huu itafanya vizuri kimataifa?
Kikosi kiko vizuri. Umeona angalau tuna majeruhi ya wachezaji kama wawili watatu, lakini kikosi kiko vizuri na mwalimu kushirikiana na Mgunda, umeona watafanya maajabu. Umeona bwana, hiyo timu nasikia ni timu nzuri, sio mbaya, lakini na sisi ndio vile ni wazuri. Umeona bwana, katika rate ya juu sisi tuko juu kushinda wao.
Kila ukiangalia Horoya ni moja kati ya timu ambayo mara nyingi inafanya vizuri sana kwenye michuano ya vilabu barani Afrika. Wanafika kwenye hatua ya nusu fainali, robo fainali ni kawaida kwao, lakini pia wana historia ya kushiriki mara nyingi zaidi michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiangalia mchezo huo utakuwa mchezo wa aina gani kwa Simba, kwa sababu Horoya si wadogo?
Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini na sisi vile vile wazuri. Wao ikiwa wazuri na sisi vile vile Simba ni wazuri. Matumaini yetu sisi ni ya ushindi tu.
Kukosekana kwa Saido Ntibazonkiza pamoja na Okra, Augustine Okrah katika mchezo huo, huoni pengo kwa timu yako?
Hamna pengo. Mwana, pengo hamna. Wale wengine na wao wanataka kuonesha, umeona bidii yao, umeona bwana. Pengo umeona bwana litakuwa hakuna. Kwa sababu tuna wachezaji tunawasajili karibu 24 na kila mchezaji ni mzuri kushinda mwenzake. Na wachezaji wote ni wazuri. Umeona bwana. Sisi matumaini yetu ni kushinda. Umeona tukiwa game kama maana sio nini itakuwa mwisho game itakuwa draw.
Mashabiki wa Simba safari hii wameonekana ya kwamba hawana yale maneno maneno sana kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo tulizoea kwenye miaka mitatu iliyopita miwili ambavyo mlikuwa mkishiriki michuano hiyo kuingia kwenye group stage kwa mara ya kwanza kipindi kile. Sasa hivi imeonekana tu kuwa kuna utofauti mkubwa, utulivu mkubwa sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia hata kwa viongozi, sio kama miaka miwili mitatu iliyopita. Hii ni kwamba Simba imezoea hii michuano au ukubwa umekuwa mkubwa mpaka mnaona vitu vya kawaida kuingia kwenye group stage, ama ni kitu gani?
Mimi nawatoa hofu. Nawatoa hofu kabisa wanachama na wapenzi. Umeona kama wao na hofu, mimi nawatoa hofu kabisa kwamba wasio na wasiwasi wote kwa mchezo wa kesho kutwa Jumamosi, wasio na wasiwasi wote. Umeona wao wamezoea ile timu kama zamani, lakini hii timu ya sasa hivi ni nzuri vile vile. Umeona wala hamna tatizo aina lolote. Umeona matarajio yetu sisi tunakwenda kule, umeona tu ni ushindi tu.
Huoni kwamba Simba safari hii ikienda kupoteza au kusema kupoteza mapema kwenye michuano hii yake ya ugenini kwa sababu ya kile ambayo inaelezwa kwamba bado kocha Robertinho hajaweka ile tuseme tunasema kuzuiana kwa ukaribu, sababu hana muda mrefu sana tokea alivyojiunga na Simba. Huoni shida hapa ya maelewano mazuri?
Yeye katuhakikishia sisi kwamba mpaka fainali, nusu fainali mpaka fainali, na yeye kwenda zake kule Brazil kwa muda wa siku tatu nne zile, kenda kuchukua ile mwana vitabu vyake vyote kuja kuvimaliza. Sasa tutaona umeona, na mchezo wa mpira una vitu vitatu: kushinda, kufungwa, kudraw. Umeona matokeo yote yatatokea. Umeona bwana, sisi tunakubali vile vile.
Baada ya kutoka kucheza na Horoya, mna mchezo hapa dhidi ya Raja. Raja ni timu ngumu Afrika, timu kubwa Afrika, wanafanya makubwa misimu mingi katika vilabu vya Afrika. Mechi ambayo itapigwa katika dimba la Mkapa dhidi ya Raja. Mzee wangu, unazungumziaje baada ya kutoka Horoya?
Hapa yoyote anayekuja kwa Mkapa, kama tunavyosema, hatoki mtu kabisa. Mimi nakwambieni hiyo mechi tarehe 19 hawa Raja Casablanca wanaijua la Simba, wao wanaijua sana Simba. Simba inajulikana sana katika Afrika bwana. Ni timu mojawapo, ni tishio katika Afrika.
Watu wanaipa nafasi kubwa Simba kupenya kwenye kundi hili ikiwa Raja Casablanca, Vipers ya Uganda pamoja na Loyo hiyo ambayo inaenda kucheza na Simba kwenye mechi ya kwanza. Kundi hili watu wanaipa nafasi finyu Simba ya kupenya kutokana na vigogo ambao wako kwenye kundi hilo.
Sasa hiyo dharau zao ndio utaona sasa kwamba Simba wanaonesha maajabu. Umeona bwana, hiyo dharau, kutudharau sisi kusema kwamba ni timu finyo. Umeona, mimi sina wasiwasi. Umeona bwana, mimi nategemea kwamba sisi Tunavuka kwenye robo finali mpaka kwenye nusu finali mpaka finali.
Mpaka finali, mpaka finali. Una neno gani la kuambia wachezaji wako?
Na naambia wachezaji wangu wajitume sana, maana washatudharau. Mwana katika ile group washatudharau. Sasa naambia wachezaji wajitume sana, umeona bwana, tupate ushindi tu basi.
Mpate ushindi tu basi. Kumezuka maneno. Nimetoka kuzungumzia swala la Saido Ntibazonkiza. Watu wameamka asubuhi baada ya kuona jina la Saido halipo, wakaanza kusema Saido ni majeraha tu ama kuna kingine ambacho kipo. Kwa sababu mchezo uliopita wa ligi alicheza na hakuonekana kabisa kama kuna majeraha wowote kwa upande wake, alimaliza vizuri. Sasa hii kuelekea safari ya Guinea, kwa nini jina la Saido Ntibazonkiza halipo kwenye listi, mzee wangu?
Mimi niliposikia yule kijana kwamba ameumia, yeye na mchezaji mwingine tena hakuweza kwenda katika msafara, umeona bwana, ndio kitu nilichosikia mimi. Sasa sijui kama kuna jambo lolote lingine, siwezi kujua.
Wapo ambao wanakuambia kuna sababu zingine binafsi, sio hiyo hiyo, kama ni kisingizio.
Hayo mimi naona hakuna sababu yoyote ingine. Kama kuna sababu yoyote ingine nikipata taarifa yote mimi, lakini mpaka sasa hivi mimi sina taarifa yote kwamba kijana kuna jambo lolote. Mimi nimeona kwenye mitandao kwamba kijana ameumia na ndo kaachwa katika msafara.
Watu walienda hadi kule Geita kupiga hodi, inakuwaje? Au Geita walimsajili kwenye mechi za kimataifa ambazo Geita walianza kuzicheza, kama walimpiga bani kule?
Siwezi kujua bwana. Umeona bwana. Na kama kweli kachezea huko, umeona bwana, na kwenda kumchezesha kule ni itakuwa ni kitu cha makosa. Umeona bwana. Sasa hatujapata fununu hasa sawa sawa ni kitu gani hasa.
Lakini unaiona Simba kwenda kufanya vizuri pasipo na Saido?
Hakuna wasiwasi wote mimi nakwambia. Umeona Saido kaja kaikuta Simba na Simba iko vizuri kwa kweli, ni mchezaji wetu ni mzuri. Umeona bwana. Kama mapungufu tena yametokezea, umeona bwana, mimi siwezi kujua jambo lolote lingine.
Juzi tuliona jezi ya Simba Sports Club ya kimataifa imetoka, mzee wangu. Maneno yakaanza. Jezi ya Simba ndio hii, mzee mchacho yako ya Simba Sports Club, lakini pia tukumbuke mtani wako Dar es Salaam Young African naye yuko kimataifa na anacheza tarehe 12. Baada ya wewe kucheza tarehe 11, tarehe 12 anakitupa mtani wako Tunisia. Yanga, kila ukiangalia safari yao hiyo kimataifa unaiona wapi safari hii?
Mimi kwa kweli bwana siwezi kusema kitu ngawa mnafiki. Umeona mimi nawatakia kila la kheri. Naitakia kila la kheri timu yangu ya Simba, nawatakia kila la kheri na Yanga vile vile, nao katika mashindano hayo nao wafanye vizuri, kwa sababu timu zetu zote ni za Tanzania, zikishinda ni sifa kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi sio kwamba naombea mabaya na mtani vile vile, mimi nataka timu zote tufanye vizuri. Simba afanye vizuri na Yanga afanye vizuri vile vile. Lakini sasa nakuja wakati mambo ya utani ile uzalendo, huyu anamcheka huyu, huyu anamcheka huyu. Umeona, hii ndio mambo ya kisports ya kwetu sisi hapa Tanzania, umeona bwana. Lakini mimi kwa kweli nitafurahi timu zote zifanye vizuri.
Lakini wananchi wanakuambia wao wana timu bora sana safari hii kuliko hata nyie ambao mnashiriki nao. Ulisifia sana, mnaleta uzi wenye ubora wa Liverpool, uzi wenye ubora wa Real Madrid, lakini uzi baada ya kutoka watu wameanza kusema Simba inafeli wapi kwenye jezi kali.
Hii sasa hivi bwana, kila mtu atajisifia yeye mwenyewe. Umeona bwana, mtani atajisifia mimi na jezi nzuri, umeona bwana. Simba sisi tutajisifia wenyewe tuna jezi nzuri, lakini ninachokitaka sisi jezi hazichezi, unaicheza mpira. Sisi tunataka bwana mpira chini tu. Umeona, mapambo ya jezi no problem. Umeona bwana, ikiwa jezi nzuri, ikiwa jezi mbaya, sisi tunachotaka ni mpira.
Mpira. Lakini mzee, ulisema jezi ukilivyoiona wewe inaweza kuuzika 200,000 ile ambayo ulisema wewe.
Hapana, jezi nzuri sio mbaya. Si hatufanyi tamaa kuuza jezi 50,000 bwana. Si tumeuza jezi bei ile ile 35,000. Umeona bwana, tunataka zitoke tu. Umeona bwana, kutokana na hali yenyewe ilivyo sasa hivi. Huwezi kumlazimisha mtu akanunua kitu cha shilingi 50,000, 60, 70. Umeona bwana, hali yenyewe mnaiona ilipo. Umeona bwana.
Kwa hiyo jezi hilo umekubaliana.
Mimi sikubali jezi safi sana tena. Tena sana. Umeona tena tunatangaza jina la Tanzania. Visit Tanzania. Umeona bwana. Hata mimi mwenyewe nikisafiri wanachukua jezi sasa nasafiri nazo.
Ikate kwanza hiyo. Tuendelee tena.